Unaposhinda tenda upigiwi simu. Unaposhinda tenda unaandikiwa barua inaitwa award letter kwamba umeshinda tenda hii, lakini utasubiri kwa muda fulani, kama kuna wenzio mlioshindana wata appeal then tutakwambia, lakini kwa sasa wewe ndio mshindi, then tutakuita kwa ajili ya signing ceremony. Kwa hiyo ililetwa barua 7 days ago nadhani, ambayo utaratibu ulikuwa unasema baada ya siku 7 watu wasipoapili tusaini mkataba. Hakuna ile ya pili, tumesaini mkataba leo. Kwa hiyo mimi nilikuwa najua nitashinda kwa sababu mimi sijawahi kuwa na competitor hapa ndani, lakini competitors walikuwa wale wa nje. Kwa mfano walikuwepo Umbro South Africa, ni brand, ni trademark kubwa duniani, lakini nilivyokuwa nimewaangalia tu haraka, siku tunafanya tenda opening nzuri, nilienda mwenyewe. Kwa hiyo nilisoma document yao. Mimi pia ni mtaalamu wa mambo ya manunuzi, najua. Kwa hiyo nilishajua kwamba hapa tunapiga saa 12 asubuhi.
Nini kilichokuaminisha hivyo kwamba saa 12 asubuhi tumewapia?
Kwenye tenda kuna vitu viwili, kuna technical part na financial part. Sasa financial part si ndo tulibidi hela nyingi, bilioni 2. Hakuna mtu alibidi hela kama hiyo, walibidi pesa lakini hakuna aliyefika nusu yetu.
Unajua nikisema hiki kitu Aristote.
Sasa kwa technical part unafahamu distribution, hakuna Mtanzania na maduka mengi ya nguo kama Vunja Bei.
Aristote. Bona TV inatosha, inatosha.
Unafahamu?
Karibuni.
Bona TV inatosha, inatosha jamani.
Ngoja tumalize tuondoke.
Jamani, subiri kuna kitu moja. Kila mtu anakula urefu wa kamba yake bwana. Kama lama ushazoea. Taratibu jamani. Taratibu, taratibu.
Chawa Gegedu yuko kazini. Chawa Gegedu yuko kazini.
Naomba tulia, tulia taratibu.
Uliza huko tunatembea.
Taratibu.
Pigania ugali, kumbuka.
Distance, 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 distance. Mnaona mnatia hasara, mtetea hasara Mlimani City. Distance.
Ujumbe wa anayecheat na shughuli yake imeishia hapo, ulikuwa unamhusu.
Yuko sawa, yuko sawa, kila sehemu yuko sawa.
Nani?
Ujumbe wa anayecheat.
Tunazungumzia bilioni 2.
Amezungumza sana.
Sawa.
Ujumbe wa wanaocheat lakini hauhusiani na biashara leo. Njoo ofisini.
So lakini
Ujumbe wanaocheat ni ujumbe huko kwenye issue ya kibiblia. Hakuna mtu anayemhusu. Sijawahi kucheat, sijawahi kuchitiwa.
Bona TV unanitafuta Lanueoni.
Niliye na mahusiano naye bado niko naye.
Bona TV unanitafuta wewe
acha bwana.
Fahamu hiyo. Yeah.
top level, top level, sogea kwanza.
Wanasema mama mfollow. Mama mfollow.
Sogea kwanza, sogea kwanza, distance, distance.
Sio nimemfollow.
Waandishi wa habari distance, mnapofanya kitu mweke distance ya kutosha.
Sijawahi kumfollow hata siku moja. Sijawahi kumfollow. Huyo unayemfikiria.
Ma security mko wapi? Nafanya mimi kazi jamani. Ma secure. Eh? Wapi? Kaka suti.
Ambao wadau namba 1 ambao ni fan base ya Simba ndio wanatakiwa kuwa supporters wa kwanza kwenye hii biashara, kwa sababu biashara ina changamoto nyingi, na changamoto kubwa kuliko zote ni biashara inaingizwa jezi ambazo ni fake, tunaita counterfeit. Sasa kama mashabiki wa Simba wakiamua wao kuwa wa kwanza kulinda counterfeit zisiingizwe nchini, wasinunue, wakanunua jezi original ambayo imetengenezwa na manufacturer ambaye ametangazwa, ambaye ndiye rasmi, basi itaweza kutengeneza mapato makubwa sana na klabu yetu itaweza kujiendesha vizuri zaidi bila kutegemea au kuyumbishwa na lolote kiuchumi. Na fanbase hii pia inatakiwa kusapoti kwa kununua jezi, sio peke yake kulinda. Unanunua jezi na sio peke yake kununua jezi, bali kununua jezi ya msimu huo ili kuweza kutengeneza mapato ya accounting year hiyo, season hiyo. Kwa hiyo naongelea ile fan base yetu, mashabiki wetu, kwamba ndio watu wa kwanza wanaotakiwa kusupport biashara hii, kwa sababu ndio biashara kubwa. Hakuna biashara mimi naamini inaweza kuwa kubwa kuliko hii. Ukiangalia Manchester walisign ile shirt sponsorship ya dola milioni 300, zaidi ya bilioni 700. Kule ni mbali sana, lakini ndiko tunakoelekea. Kwa hiyo ili tuweze kufika huko, lazima leo tuweze kutengeneza njia ambayo ni nzuri. Na hivi tulivyoanza kwa kufuata taaluma katika kila kitu, kufuata nini wataalamu wanasema, kama Simba wanavyosimamia. Isingekuwa taaluma leo Vunja Bei tusingesimama hapa. Mimi naamini hivyo. Isingekuwa kusimamia ukweli leo Vunja Bei tusingesaini hii contract. Hii contract ni kubwa sana. Kwa hiyo wadau wa pili ni serikali. Kuna changamoto zinapatikana kwenye biashara hii ya jezi na club zinapoteza mapato makubwa kwa sababu tunahitaji serikali kuna sehemu itupe mkono. Kwa mfano, counterfeit, nikimaanisha fake, zinatengenezwa sana China. 90% ya waingizaji wa jezi wanatengeneza China. Na ndio nchi ambayo sisi wa fashion tumebase zaidi kuliko Uturuki, South Africa na Thailand. Kwa hiyo watengeneza counterfeit, kwa nini wanakimbilia China? Kwa sababu China ndio sehemu kuna production cost ndogo kuliko nchi nyingine yoyote. Sasa kama naleta jezi original na uza shilingi 30,000, wewe ukienda Uturuki ukaleta jezi kuuza shilingi 40,000, jezi yako haiwezi kuwa competitive, hakuna mtu utampata. Ili uweze kulikamata lile soko langu, ni lazima uende China ukatengeneze fake, upunguze kidogo quality, punguza material, alafu unaweka polyester nyingi, unapunguza cotton, lakini design inakuwa ile ile. Ukija hapa jezi yako unaweza kuuza 15,000. Kwa nini mtu anunue jezi 30,000 wakati anaiona jezi inafanana hivyo hivyo na inauzwa 15,000? Kwa hiyo Wale wanaopakia jezi China, kampuni za cargo hazizidi 10. Mimi nazifahamu zote kwa sababu nafanya biashara hii muda mrefu kidogo. Kama serikali itaamua kutoa tamko kuhusu zile cargo companies ambazo mimi nafanya nao kazi pia, kwamba kama mtapakia China na mtazileta hapa, tukakuta bandarini mzigo wa Simba una logo ya Simba na aliyepakia sio Vunja Bei, sio yule mtu ambaye ni rasmi, basi tuta take action. Hakuna kampuni ya cargo itapakia, kwa sababu nimekuwa nikifuatilia biashara. Mimi natengeneza jezi pia za clubs zingine. Ukienda cargo ya kwanza ukawaambia naomba msipakie jezi zangu, wanakuambia kabisa kwamba mimi nisipopakia itapakia cargo nyingine, mimi sitapata pesa, na nikishusha Tanzania hutaziona, nitampelekea mtu atauza. Sasa leo tunaenda kuipa Simba 2 billion, halafu mtu anaenda kupakia jezi anauza na Simba hawapati chochote. Tutawezaje kuwapa Simba pesa nyingi kiasi hiki? Tutawezaje kukua kutoka 2 billion tukaende 5 billion tukaende 10 billion ili Simba ikaweze kujiendesha vizuri zaidi? Kwa hiyo mimi naamini serikali inaweza ikatusaidia. Tumetengeneza kitu tunaita Simba Counterfeit Control Policy, ambayo ndio sera tutaitumia katika kucontrol jezi zile feki, na mle ndani tumeelezea nini tutaiomba serikali itusaidie, nini tutaiomba klabu itusaidie, na nini pati ipi sisi kama Vunja Bei tutapray. Kwa hiyo kuna faida nyingi sana kwenye hii tenda ambayo tunaenda kupata, nimezitaja kadhaa, ikiwa pia kutoa ajira, kwa sababu tunao watumishi, tunao wafanyakazi ambao wapo kwenye maduka yetu tunafanya nao kazi, lakini lazima tuongeze timu. Huu mkataba ni mkubwa sana, ile distribution network lazima iwe nchi nzima. Kwa hiyo lazima tupate wasimamizi wengine. Kwa hiyo kuna vijana ambao tunaamini wako mtaani, wamemaliza vyuo vikuu, wamemaliza mashule huko, hawana pa kwenda, basi tutawashika mkono kwa sababu vijana wenzao tumeweza kuaminika. Na naamini kwamba kama nilivyosema before, Simba kuamini vijana ni kitu kikubwa sana. Mimi nadhani hicho ndio inatakiwa kiwe kichwa cha habari pia, kwa sababu biashara hizi tumeshazoea. Hata mtu akitamka Vunja Bei wana sign contract, labda anajua atakuja baba fulani mtu mzima ambaye atakuwa yuko serious na biashara, lakini sisi tuko very serious na tuta prove kupitia sisi ili serikali pamoja na taasisi zingine kubwa ziweze kuinvest kwa vijana. Kupitia mkataba huu tutaonesha ubora wa kazi yetu. Kwa hiyo tunaamini tuna inspire vijana wengi, lakini pia vijana hii iwe kama hamasa kwao, wasiogope kufanya vitu vikubwa, kwa sababu hichi kwetu ni kitu kikubwa sana. Kwa hiyo niwashukuru Simba kwa hilo tena, lakini nigusie kidogo sasa kwenye distribution network ambayo tunaenda kuitengeneza. Before kumekuwa kuna shida sana kwenye upatikanaji wa jezi. Wakati msimu ukishaisha pre-season, tunaanza kwenda kwenye msimu, kabla tujafika kwenye Simba Day, mara nyingi unakuta jezi zinawahi kuisha, jezi hazipatikani. Mtu aliyopo Kigoma anasubiria mwezi mmoja ndo apate jezi. Sisi tuna maduka mpaka siku ya Simba Day au ile Simba Week tutakuwa tuna tayari tushafungua maduka ambayo yanauza 13 na tunaendelea kufungua mengine. Kwa hiyo siku tunazindua, tuna launch jezi yetu. Siku ambayo tuna launch jezi yetu ni siku hiyo hiyo mtu aliyopo Mwanza atapata jezi kesho asubuhi. Mtu aliyopo Kigoma atapata jezi siku inayofuata. Kwa hiyo tunaamini tutaujaza uwanja siku ya Simba Day ukiwa una rangi nyekundu. Na mkataba huu kama alivyosema Barbara, ni mkataba ambao pia umezaa watoto. Sisi hatuendi kufanya biashara ya kuuza na